Kwa hiyo nje ya kulinda huo moyo ambao ni chanzo cha chemchemi za moyo cha uzima, maana yake moyo ukidhurika, na hasa sehemu ya neema ya kitako cha Roho Mtakatifu, maana yake umeingia kwenye matatizo. Lakini moyo unapokuwa salama kwa kuwepo hii dirii ya haki, maana yake utaendelea kuishi maisha ambayo yana bidii katika Mungu, maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha ambayo yanaenenda katika kiwango ambacho kinampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Sema amen. Sasa jambo lingine la kujifunza ni kutaka kujua unapataje kuwa mwenye haki, kwa sababu kama unazungumza kwa habari ya kuwa juu ya haki ili ipate kulinda uende kukaa katika haki. Sasa tujifunze jinsi ya kuwa mwenye haki. Unapataje kuwa mwenye haki? Mungu atusaidie sana. Kuwa mwenye haki maana yake ni ule uhalalisho, ni hali ya kupewa uhalali wa jambo fulani, wa maisha fulani, ya mambo fulani. Hapo unaitwa kwamba ni mwenye haki kwa jambo lile. Sasa katika hili la wokovu wetu tunapata kupata uhalali ni kwa njia ya toba. Bwana asifiwe. Ni kwa njia nini? Kwa njia ya toba. Unapomkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, halafu kaamini moyoni mwako, automatically, definitely unahesabiwa kwa mwenye haki. Kwa maana ukimwamini Yesu Kristo moyoni mwako kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, unahesabiwa haki bure. Sema amen. Sema amen. Ndicho kilichofanyika kwangu, ndicho kilichofanyika kwako. Nje ya kumkiri Yesu Kristo, nje ya toba na kumwamini Yesu Kristo, hakuna kuhesabiwa haki. Sema amen. Haki tuliyo nayo ni ile haki ya Yesu Kristo ndio ambayo inasimama ndani mwetu. Kwa kumwamini Yesu Kristo mwenye haki, tunahesabiwa haki kwa wenye haki mbele za Mungu wetu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mengi. Kwa ufahamu wako lazima uchanue na uanze kutembea ukiamini kwamba wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, na ni haki ambayo imetokana na kumkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nje ya kumkiri Kristo huwezi kuitwa mwenye haki. Yesu asifiwe. Ndio maana nitaka kusema kwamba hatua ya kumkiri Kristo kwa kinywa na kuamini moyoni inakutoa kwenye ulimwengu wa kale, inakutoa kwenye mwili wa kale, inakutoa kwenye mtu wa kale, unaanza kuwa mtu mpya mwenye asili mpya, kiumbe kipya ambaye yupo kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwamba tulihesabiwa kutokuwa na haki kwa sababu tulikuwa waasi, tulikuwa chini ya utawala shetani, tulikuwa chini ya adui Ibilisi, tulitekwa na Ibilisi na tukahesabiwa kwamba hatuna haki kwa sababu ya utumwa wa dhambi ambayo ilisababishwa mwovu Ibilisi. Lakini kwa kumwamini huyu Yesu Kristo, ile hukumu ambayo ilikuwa juu yetu inaondoka. Tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pigie Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko hapo. Warumi sura ya 10, tuanze mstari wa 4 mpaka wa 10. Naomba tusome hapo. Warumi sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 10.
Nitasoma Warumi sura 10 na ule mstari wa 4 mpaka wa 10. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Kristo ni mwisho wa sheria, ni kikomo cha sheria, ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Hayo ni maneno ya utangulizi kwa somo hili la leo, kwamba ufahamu wako uelewe kwamba Kristo ni mwisho wa sheria, ni kikomo cha sheria. Agano la Kale liliendeshwa kwa sheria 10 za Musa, lakini kwa Agano Jipya kuna neema. Kuna neema. Ni kwa kumwamini Yesu Kristo, hapo ndipo ambapo tunahesabiwa haki. Agano la Kale ilikuwa inahesabiwa haki kwa kutimiza sheria, na ambayo ilionekana kuwa vigumu. Hebu naomba uendelee.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki Itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa, unapokiri kwa kinywa chako, maana yake unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko haya yanaeleza jinsi ambavyo Musa alisimama na zile amri 10 za Mungu ambazo zinaitwa sheria, na watu wa Agano la Kale walikuwa wanahesabiwa haki kwa kutimiza sheria. Kama hawezi kutimiza sheria, maana yake hiyo haki haiwezi kuwepo. Lakini pia Agano la Kale lilifika mahali, kwa sababu Mungu ni Mungu mwanzilishi wa jambo la kwanza na ni mwanzilishi wa jambo la pili, ikaonekana hiyo kuhesabiwa haki kwa sheria haikuweza kuwezekana. Bwana asifiwe. Ndio maana baada ya sheria nyingi kuonekana ni kama vile zilionekana kama mzigo kwa Waisraeli wengi na wengine wakashindwa. Mungu mwaminifu, kwa sababu Mungu ni pendo, ile sheria ya kuhesabiwa haki kwa sheria, likaja Agano Jipya ambalo baada ya kuhesabiwa haki kwa sheria, maana yake tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi tu, na maandiko yanasema si jambo ambalo liko mbali, kwamba unahitaji Yesu ujifunze, unamshusha toka juu mbinguni ashuke chini, au unamuondoa kwenye kuzimu ainuke. Yesu Kristo alimaliza yote. Mungu alimtoa, akazaliwa, akavaa mwili, akaja hapa duniani na akafa, akafufuka, akatimiliza yote. Na maandiko yanasema neno la Mungu liko karibu na wewe, liko kwenye kinywa chako. Unapomkiri Yesu Kristo kwa imani kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaamini na ukaishi maisha hayo, maana yake unahesabiwa haki na Mungu, unahesabiwa haki kwa ajili ya haki iliyo ndani ya Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo tunapataje kuhesabiwa haki? Ni kwa kumkiri Yesu Kristo na kuamini mioyoni mwetu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Sijui kama nimekaa sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo rafiki, usiwe na maswali kama mtu ambaye ni kama hajapokea neema, lakini ikupe kuelewa kwamba kwa Agano Jipya tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Unakiri kwa kinywa alafu unaamini moyoni mwako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kwa habari ya Injili, habari njema inayohubiriwa. Unapochangamka ukampokea Kristo, ukaamini moyoni mwako kwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, alikufa akafufuka kwa ajili ya ukombozi wako, tayari unahesabiwa haki. Jipigie makofi mengi na uanze kuona kwamba wewe ni mwenye haki katika jina la Yesu. Haki ya Kristo imekufanya kuwa mwenye haki katika jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo hatuenendi kwa sheria, tunaenenda kwa haki iliyo ndani ya Yesu Kristo. Sema amen. Ni neema, inaitwa ni neema. Piga Yesu makofi mengi. Japo pia kuna angalisho, kwa maana fundisho la neema limekuwa na tafsiri nyingi kutokana na wahubiri mbalimbali. Wapo wahubiri wanahubiri kwa neema hii kwamba kwa sababu ya neema iliyo ndani ya Kristo basi tuendelee kuishi maisha ya dhambi, kwa maana Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani. Si kweli. Kama tuifia dhambi, tutaendeleaje kuishi kwenye dhambi? La hasha. Sema amen. Kwa neema haikufanyi uendelee kuishi maisha ya dhambi. Neema Inakufanya uhesabiwe haki na kuiacha dhambi, kwa sababu dhambi inakuwa haiko ndani mwako tena, kwa sababu Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani. Kwa hiyo neema inakupeleka kuishi maisha ya haki, na maisha ya haki si maisha ya kujivuruga kwenye dhambi. No, maisha ya haki ni maisha ya utii kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kuamini neno la Bwana unakuwa mtii na unakuwa mnyenyekevu kwa Mungu, na hapa ndipo ambapo ile neema inatajwa juu ya maisha yako. Neema haifungui mlango ulikuwa mwenye dhambi kwamba uendelee kuishi maisha ya dhambi. No, neema inakupeleka kuhesabiwa haki kwa ajili ya haki ndani ya Kristo Yesu, lakini haikupi kwamba inafungua mlango wa wewe kwenda kuzini, kuiba, kuroga, kulewa, kufanya mambo machafu. No, mahubiri haya ambayo yanaeleza hivyo ni kazi, ni mahubiri ya uongo. Lazima uamini neno la Bwana kwamba Mungu amekutoa kwenye utumwa, iweje tena uishi maisha ya utumwa? La hasha. Maana anasema alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza, tulihamishwa kutoka kwenye nchi ya giza akatuingiza kwenye ufalme wa nuru kwa mwana pendo wake ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni badiliko kwamba yeye alikuwa mlevi asiendelee kuwa mlevi tena, alikuwa mzinzi asiendelee kuwa mzinzi tena, alikuwa mwizi asiendelee kuwa mwizi tena, alikuwa anaabudu sanamu asiendelee kuabudu sanamu tena. Kwa maana gani? Amehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza ameingizwa kwenye ufalme wa nuru, na hapo giza dhambi haimo ndani mwake tena. Mpigie Bwana makofi mengi. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Inahitaji neema ya ufahamu ili kufahamu kweli ya Mungu, na kwa kuifahamu hiyo kweli inatuweka huru mbali na kupotea. Aina ya mafundisho potofu yanakuwa mbali nasi kwa sababu tumeijua kweli. Sema amen. Mpigie Yesu makofi mengi. Mtoto wa Mungu, Mungu akubariki kwa utayari wa kushika neno la Bwana leo. Litabadilisha maisha yako, litakutoa kuishi maisha ya kudhani kuwa mwenye dhambi na kuishi maisha ya dhambi. Litakupeleka nafasi ya kuishi kwa mwenye haki na kuishi maisha matakatifu ambayo ndiyo hayo Mungu anakusudia tuyaishi. Bwana asifiwe. Sema amen. Hilo ni kusudi ambalo lilikuwa ndani ya moyo wa Mungu, na Mungu alikuchagua tangu asili, alikujua tangu asili, na mwisho akakuita, ulivyoitika akakuhesabia haki, akakuinua, ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fundisho lolote ambalo linakwambia kwamba uendelee kuishi maisha ya dhambi ni kazi, ni mafundisho ya uongo. Bwana asifiwe. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuijua kweli, ili kwamba hiyo kweli ituweke huru mbali na mafundisho potofu, mbali na mafundisho ya uongo. Kweli ya Mungu inatufanya tujue kusudi la Mungu maishani mwetu. Kweli ya Mungu inatufanya tuone tulikotoka. Kweli ya Mungu inatufanya tujue nafasi yetu. Kweli ya Mungu inatufanya tuishi kama watumwa wa Mungu, si watumwa wa shetani. Mpigie Yesu makofi mengi. Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nimesema Warumi 10 mstari wa 4 mpaka 10. Naomba soma mstari wa 10. Soma mstari wa 10.
10 mstari wa 10, Warumi sura 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Bwana asifiwe sana. Kile kitendo cha kukiri kwa kinywa, wokovu unaingia ndani mwako. Kile kitendo cha kuamini moyoni mwako, unaamini moyoni mwako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Kyrios, Mungu mwenye enzi juu ya maisha yako, unahesabiwa haki. Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Ni kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa Mungu atusaidie. Huko ndiko ambako tunaiona ile haki ya kuitwa wenye haki inakoanzia. Nje ya kumwamini Kristo moyoni kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna kutajwa kwa mwenye haki. Haki tuliyo nayo ni haki ya Kristo ndani yetu. Sema amen. Bwana asifiwe. Mtu anapokuona anaiona haki ya Kristo, kwa sababu aliye ndani mwako ni Yesu Kristo mwenye haki. Na kwa maana hiyo tunahesabiwa haki kwa kumkiri Kristo na kumwamini Kristo Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Warumi 8 twende 29 mpaka 30.
Warumi 8.
Rudi 29 mpaka 30.
Nitasoma. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Pigie Yesu makofi mengi. Mungu alikujua tangu asili. Mungu alikuchagua tangu asili. Biblia inasema ufanane na mwana wake Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kumwamini Yesu Kristo linapatikana taifa kubwa la uzao wa Mungu, wale ambao walimkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wokovu wetu si jambo la kubahatisha, ni jambo ambalo lilikuwa ndani ya moyo wa Mungu tangu asili, majira ambayo ilikuwa bado hata hujaokoka, lakini Mungu alikujua na Mungu alikuchagua. Unaweza ukajiuliza kwa habari, aidha ndani ya familia yenu mko watoto 10 au mko watu 10, 8 au 9 na kuendelea, lakini ni wewe aidha na mwenzako wawili ndio ambao mmeokoka, hawa wengine bado hawajaokoka. Unafikiri ni nini? Si kwa sababu wewe umekuwa bingwa katika wokovu, lakini ni kwamba ulichaguliwa tangu asili na Mungu wako, na alikujua tangu asili, na ndio maana Injili ilipohubiriwa ulikuwa tayari kuitika ukamkubali Kristo awe mtu ambaye hajaokoka, lakini huku ameokoka, na kila siku Jumapili yumo, kila siku kwenye maombi yumo, kila siku kwenye mambo mengine fellowship ya kimungu yumo, lakini akaendelea kuishi tu maisha kama mtu mere person, kama mtu tu wa kawaida. Ile neema ya kuishi kama kiumbe kiteule, neema ya kuishi kwa asili mpya kama mtoto wa Mungu, neema ya kuishi maisha mapya kama mwana wa kifalme isiwe juu yake. Kwa nini? Revelation inahitaji mafunuo. Sema amen. Kuona kitu cha rohoni ukakiona na macho yako yakakiona na ufahamu ukaelewa kwamba kumbe nafasi yangu ni hii. Kwa hiyo kama huwezi kupata neema ya mafunuo ya hiki kilichoumbika ndani mwako, maana yake utaishi maisha tu ya kawaida kama mtu tu wa kawaida, na anayekuwa ataona kama una bidii, kumbe ndani mwako hujapata mafunuo. Yale mafunuo ndio yanakufanya uishi maisha hayo ambayo Mungu amekusudia. Nje ya mafunuo ya uelewa, ukafunguliwa roho yako, moyo macho rohoni yakaona jinsi ambavyo wewe umehamishwa kutoka kule, utaendelea kuishi kule. Mtu anakuona unakuja kanisani, lakini mwenendo wa maisha yako ni ya mtu ambaye bado yuko kwenye giza. Kwa nini? Macho yake hayajaona. Mungu akupe neema ya macho yako kufunguka, macho yako ya rohoni yapate kuona nafasi uliyo nayo, yapate kuona uzuri wa Kristo ulivyo ndani ya watakatifu, wapate kuona maisha ambayo Mungu amekusudia tunaishi tangu asili. Kwa maana wokovu si bahati mbaya. Wokovu ni mwenendo na maisha ambayo tulikusudia na Mungu tangu asili, hata maisha ambayo tulikuwa hatujaokoka. Tiki ilikuwa tayari. John Hamisi, kama ni Hamisi, alikusudia pia kwamba Hamisi huyu ni mtu wangu, huyu ni mteule wangu. Na alipofika majira kati mwanzo wa kubarika, akamkiri Kristo. He's no longer Hamisi, sasa anaitwa Emmanuel. Pigia Yesu makofi mengi. Mungu atusaidie sana. Usipokuwa na ufahamu wa kimungu na macho ya roho yakaona, ukapata kuona haya mambo ya kiroho, maana yake unaweza ukaenda kuishi maisha ya mwilini tu. Nimeokoka, Jumapili upo, hata unapohubiriwa neno halipati mahali pa kutua, kwa sababu kile neema ya mafunuo ya kuona hayo mambo ya kimungu iko mbali na wewe. Kwa ni muhimu sana. Paulo anaombea Waefeso, anaombea Waefeso ukisoma 1:17, anaombea kwamba Mungu awape neema, macho yao ya kiroho yapate kuona wito walioitiwa, utukufu wa wito walionao, wapate kuona. Sio tu unaenda tu umeokoka, lakini huku macho yako yamefungwa, huoni. Kwa nini nimeokoka? Nini faida ya kuokoka?
Unapoendelea bila macho yako kuona, maana yake inafika mahali unasema mimi tangu nimeokoka mimi sioni badiliko. Hata mchungaji anihubiri kiasi gani, mimi naona tu kawaida. Tayari hilo ni tatizo. Kuna matatizo yako ya kutokuona, macho yako ya rohoni bado yamefungwa, na kwa sababu yamefungwa huwezi kuona uzuri wa wokovu, huwezi kuona utajiri wa utukufu wa Kristo ndani yetu, huwezi kuona uwezo wa nguvu za kimungu ndani yako tuliookoka, huwezi kuona. Kwa nini? Macho yako ya rohoni hayaoni. Unahitaji neema ya macho yako kufunguka rohoni ili upate kuona hicho kiwango cha wokovu wako, upate kuona nafasi ulio nayo, upate kuona uzuri wa wokovu, upate kuona nguvu za Mungu ndani yako uliokoka. Mpigie Yesu makofi mengi. Sema amen. Kama ninaokoka nina mwaka na miaka miwili, lakini mimi najiuliza, mbona mimi nakuja kanisani lakini, na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi natamani hata nisije hata kanisani, kwa sababu kila nikija yanahubiriwa sielewi, sijui anatoka wapi haya. Sasa mimi najiuliza nitakuwa mgeni wa nani? Naona hata nikae nyumbani. Unaona jinsi ambavyo adui anaonea watu wengi. Bidii anayo, lakini aina fulani ya kufunguka macho yake rohoni apate kuona uzuri wa wokovu hakuna, apate kuona utajiri unao kwenye wokovu hakuna. Kile kiwango cha kujionea fahari kwamba namshukuru Mungu na amani ya kutosha, asante Mungu kwa kuniokoa, haiwezi kuiona kwa sababu maisha yake haibadiliki. Ukikosa mafunuo, maana yake maisha yako yatabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, macho yako ya rohoni yafunguke katika jina la Yesu, upate kuona uzuri wa wokovu ulionao, upate kuona nguvu za kimungu ndani mwako, upate kuona wingi wa utukufu ulionao katika huyu Yesu Kristo, ili uanze kuishi kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia maishani mwako. Uanze kutembea kwa kiwango hicho na uanze kuishi maisha hayo ambayo Mungu alikusudia tangu asili. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Macho yako yakiona, utafurahia wokovu ulionao. Macho yako yakiona, utakuwa na bidii katika Mungu. Macho yako yakiona rohoni, utakuwa na imani katika nguvu na uwezo wa Mungu kwamba Mungu anaweza. Utakuwa mbali na kutembea ukiona mtu anakuangalia sana, unasema wewe unanimaliza. Ukisikia ndege analia unasema basi nimekwisha. Ukiona kuna mstari umechora unasema hapa na nimetegwa, nimerogwa, ngoja nipite huku. Kama macho yako ya rohoni yanaona uwezo wa Mungu jinsi ulivyo ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Tuliookoka hatutembei kwa kuona mambo haya ya kawaida kawaida, yale ya kimungu yanakuwa wazi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atujengee imani na nguvu kwa kuamini kwamba Mungu tulio naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo wote. Yeye ni mfalme, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Kwa hiyo hatutembei kwa kuogopa, kwa maana tuna imani na huyu Kristo tulio naye. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Hatutembei kwa kubahatisha, tunatembea kwa imani, kwa sababu macho yetu ya rohoni yanaona uwezo wa Mungu ndani yetu jinsi ulivyo. Hatulindwi na hirizi, hatulindwi na machukizo yote, hatulindwi na matambiko, tunalindwa na uwezo wa Mungu ambaye yumo ndani mwetu. Tunalindwa na nguvu za kimungu, si vinginevyo. Ndio maana tunaamka tunatembea. Sema amen. Wengine wanaogopa, sisi hatuogopi. Kwa nini? Hiyo imani yetu. Naweza kupiga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapovaa juu ya haki, maana yake inakufanya kwanza kuamini kwamba wewe ni mwenye haki, lakini pia kuamini kwamba you are special generation, wewe ni mtu aina yake. Huna sababu ya kujichanganya na mambo ya dunia, huna sababu ya kwenda kwa vikumbo vya watu wa ulimwengu. Hapana, wewe ni mtu special, wewe ni mtu wa aina yake, wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu. Kwa hiyo unapovaa juu ya haki inakufanya utambue nafasi yako kama mwenye haki. Sema amen. Inakufanya uendelee kukiri ile nguvu na uwezo wa Mungu uko ndani mwako, na kwa maana hiyo, kwa ukiri huo utakuwa mbali na kuonewa na adui shetani, utakuwa mbali na kuonewa na hila za adui Ibilisi. Kwa nini? Unajitambua nafasi yako. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Ni katika majira haya ambayo Mungu anatupeleka kiwango kingine, lakini anahitaji tuwe hodari, tuwe jasiri, tuwe shujaa katika Nguvu zake. Tusitembee kama watu ambao hatujitambui, tusitembee kama watu tuliotupwa. Hapana, tutembee tukiamini kwamba sisi ni wana pendwa kwa Mungu wetu. Sema amen. Lakini tuamini katika uwezo na nguvu zake. Haijalishi tunakutana na nini, lakini tuamini kwamba tuliye ndani, aliye ndani yetu ni mkuu, ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu zote. Na kwa maana hiyo sisi tuko kwenye nafasi ya kushinda, si kushindwa. Ukiri wetu uone hivyo, mawazo yetu yaamini hivyo, mioyo yetu yaamini hivyo. Haijalishi tunakutana changamoto kiasi gani, lakini ikufanye hiyo changamoto ikufanye uzidi kuimarika kwa Mungu wako na kuendelea kujionea fahari kwa kuhesabiwa haki na Mungu wako. Na si kwamba unajifanya, ndivyo ulivyo. Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Jipigie makofi mengi. Haki tuliyo nayo ni haki ndani ya Kristo Yesu. Nje ya kumwishia Kristo, nje ya kumbeba Kristo, hiyo haki haimo. Naomba nieleweke. Haki tuliyo nayo ni kwa kumwishia Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunaendelea kuwa wenye haki. Nje ya kumbeba huyu Yesu Kristo, haki haimo. Sio kama nimekaa sawa?
Yes.
Wakati mwingine usiende ukachanganya kwamba mimi ni mwenye haki, mchungaji amesema mimi ni mwenye haki, na kunywa pombe, na lewa, natongoza wake za watu, naiba wake za watu, kwamba mimi ni mwenye haki. Haiendi. Haki yako iko ndani ya Kristo Yesu. Endelea kumwishia Yesu Kristo aende kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo ambapo unakuwa na ujasiri wa kutembea kama mwenye haki, kwa sababu Yesu Kristo yu hai ndani mwako. Sema amen. Si mimi naishi, Paulo akasema, si mimi naishi, bali Yesu Kristo yu hai ndani mwangu. Mfike mahali pa kuona hivyo kwamba mimi ni aina fulani kama kote, lakini Yesu Kristo yuko hai ndani mwangu. Kwa maisha yangu Yesu Kristo yuko hai. Kuwaza kwangu Yesu Kristo yuko hai. Mwenendo wangu Yesu Kristo yuko hai. Kwa unaenenda kwa jinsi ambavyo Kristo yu hai ndani mwako. Sema amen. Mtikise jirani, mwambie jirani, je, Yesu Kristo yu hai ndani mwako? Kama hayuko hai, rafiki, anza upya. Mpigie Yesu makofi mengi. Tusifurahishe nafsi bila sababu ya msingi. Yesu anapokuwa hai ndani mwetu, kitako cha Roho Mtakatifu kinakuwa hai. Yesu Kristo anapokuwa hayuko hai ndani mwetu, kitako cha Roho Mtakatifu kinazimika. Halo? Huwezi kuelewa, huwezi kujitambua, unaenenda tu kama mtu ambaye yani ile elimu ya kimungu haimo, ufahamu wa kimungu haumo. Kwa nini? Kitako cha kimungu kimezimika. Mungu akupe neema. Kitako cha Roho Mtakatifu kiendelee kuwa hai katika jina la Yesu. Neema ya moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuonekana ndani mwako katika jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Kwa haki tuliyo nayo ni haki ambayo tunaipata kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Ukija Warumi 12 ile sura ya pili, naomba usome hapo.
Warumi sura 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Mwanzoni nikasema mgeuzwe nia, mgeuzwe kuwaza kwenu, mgeuzwe kufikiri kwenu. Kabla ya kumkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unawaza kama mtu tu wa kawaida, mtu wa dunia. Unawaza uovu, unawaza mabaya, unawaza uchafu, unawaza uovu mbele za Mungu. Lakini kwa kumwamini Yesu Kristo, kinachotakiwa ni kugeuzwa nia, jinsi ya kuwaza kwako, jinsi ya kuona mambo, jinsi ya kuyachukulia mambo, kugeuza nia. Mahali pengine Biblia inasema ni kugeuzwa akili. Lakini Biblia neno inaeleza kwa kugeuzwa akili. Kama Neno King James inasema kugeuzwa akili. Ile kugeuzwa nia zenu ni kugeuzwa akili. Your mind must change. Lazima akili yako ibadilike kutoka kwenye uharibifu wa kuwaza ngono, wa kuwaza wizi, wa kuwaza uchafu, wa kuwaza kuiba na mambo mengine kama hayo. Uanze kuwaza vema kama mtoto wa Mungu. Waze wa kimungu. Piga Yesu makofi mengi. Na Mungu akusaidie kugeuzwa nia, akili yako igeuzwe, akili yako ibadilike. Uanze kuwaza vibaya, kwanza uharibifu mbele za Mungu. Unaweza kuwa chafu mbele za Mungu. Mungu anahitaji uanze kuwaza vema, waze kama mtoto wa Mungu, waze kwa ajili ya utukufu wa Mungu, uanze kuyaona hayo matukufu ambayo Mungu ameweka mbele yako, uanze kuona wito ulioitiwa, uanze kuona nafasi ulionayo mbele za Mungu. Usianze kuwaza vibaya kama mtu wa dunia, kama mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini hata anapoanza kuanza kazi asubuhi mpaka jioni, anawaza uharibifu, ananena machafu mbele za Mungu. Wewe si mtu wa dunia, wewe ni mwenye haki. Anza kuwaza vema, geuza nia yako, geuza kuwaza kwako, geuza akili yako. Baada ya kuwaza waza mema, waza kuwaza matukufu kwa ajili ya ufalme wa Mungu mwenyewe. Piga Yesu makofi. Na Mungu akupe neema hii mchana leo, ufalme wako ubadilishwe katika jina la Yesu. Aina kuwaza vibaya uondoke katika jina la Yesu Kristo. Aina kuwaza uharibifu uondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uanze kuwaza vema kama mtoto wa Mungu, a special generation, taking mtoto wa Mungu. Piga Yesu makofi mengi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Hatuna jinsi ya kueleza jinsi ambavyo Mungu alitupenda upeo. Tulikuwa tufai, tunawaza vibaya. Nyakati hizo tulikuwa tufai, tunaona mabaya tu. Tulikuwa tufai, tunafikiria mabaya tu. Lakini nashukuru Mungu alitupenda kwa mwana wa Yesu Kristo, tumepata kukombolewa, tumepata kuhesabiwa haki. Na ndivyo tulivyo sisi, ni wenye haki mbele za Mungu. Haki yetu ni kuwaza vema mbele za Mungu. Haki yetu ni kuona utukufu mbele za Mungu. Haki yetu ni kuishi maisha ya kuinuliwa mbele za Mungu. Haki yetu ni kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu. Haki yetu ni kuishi maisha matendo mema mbele za Mungu. Mpigie Yesu makofi. Na Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Akasema Efeso 2:10 kwamba sisi ni kazi ya mikono yake. Tuliumbwa ndani ya Kristo ili tuishi matendo mema na ambayo Mungu aliandaa tangu asili tutembee katika hayo. Mungu akupe neema mchana wa leo, uanze kuwaza vema na kuishi matendo mema katika jina la Yesu. Maana anasema hayo Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Ni mfumo wa maisha ambayo Mungu ameuandaa tayari kwa ajili ya wenye haki, ambao ni wewe, ambao ni mimi. Tusienende kwa kuwaza mabaya, tusienende kwa kuona mabaya, lakini tuenende kwa kuwaza vema mbele za Mungu, kufikiri vema mbele za Mungu, kuwa na nia njema mbele za Mungu, kuwa na akili njema mbele za Mungu. Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na neema hii iumbike ndani mwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ukawe mchana kutoka kiwango kwenda kiwango kingine cha kumwishia Mungu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakubadilishe kwa neno lake leo. Maisha yako yabadilike katika jina la Yesu Kristo. 2025 ni mwaka wa kutoka kwenye viwango vya utukufu kwenda viwango vingine vya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mengi. Yesu asifiwe sana. Mtikise jirani, mwambie jirani, huu ni mwaka wako wa kutoka kiwango cha utukufu kwenda kiwango kingine cha utukufu zaidi. Na mwambie rafiki, usiogope.
Usiogope.
Usiogope. Huko ndiko ambako Mungu anakupeleka. Kusudi wa Mungu usiishi maisha ya kawaida kawaida, lakini ishi maisha yenye utukufu mbele zake. Watu wanaokuona waseme ainuliwe Mungu kwa jinsi ambavyo maisha yanapendeza. Maisha yako ni ya baraka. Maisha yako yana utii mbele za Mungu. Ifike mahali alama za mwili zitangaze utukufu wa Mungu maishani mwako. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kama naamini hivyo, piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kabisa kabisa. Yaani unapoangalia afike mahali aone utukufu wa Mungu ndani mwako. Afike mahali aseme hakika huyu kijana anampenda Mungu. Hakika huyu Mungu, huyu mama ni mwana wa anayemcha Mungu. Ifike mahali aseme hakika huyu baba mtaani kwetu ni Mabadiliko ndani ya moyo, mabadiliko ndani ya maisha yako. Pigia Yesu makofi. Tumehesabiwa haki, ni haki ya Kristo ndani yetu, na kwa maana ni kweli wewe ni mwenye haki, kwa maana umemkiri Kristo na kumwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Piga makofi mengi kwa neema hii ya kuitwa mwenye haki katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha kwa ajili ya mafundisho haya? Kabisa, mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Mungu wetu mwaminifu anatupenda. Mungu wetu mwaminifu anatupenda. Nimesema waraka wa Paulo kwa Efeso 1:17 mpaka 21 inaeleza jinsi ambavyo tunapaswa neema ya hekima kuumbika ndani mwetu. Tunapaswa neema ya mafunuo kuumbika ndani mwetu. Kwa nini? Nimetangulia kusema kwamba nje ya neema hii ya mafunuo unaweza ukaishi miaka na miaka unasema nimeokoka, lakini huoni faida ya kuokoka, huoni raha ya kuokoka. Unatembea kama unajiuliza, hivi mimi mbona sibadiliki? Mbona mimi naona nabaki tu mtu wa kawaida? Mbona mimi nabaki tu hata ile furaha sina? Rafiki, ifike mahali ujionee fahari kwa wokovu ulio nao, lakini Mungu afungue macho yako ya rohoni upate kuona hali unayotamani uyaone, yamezuia machoni pako kwa sababu unahitaji neema ya roho ya mafunuo. Roho ya mafunuo inapoumbika ndani mwako unaona yale ambayo watu wa kawaida hayaoni, wewe unayaona. Ndio maana mtu anategemea kwamba utanungunika, utasikitika, utaonekana kwamba uso umekunjamana kwa sababu labda maisha yamekuwa magumu, lakini akikutizama ni kama kiwango chako cha furaha kinaongezeka. Kwa nini? Kuna kitu cha rohoni ambacho yeye hakioni, lakini wewe unakiona. Kuna mahali unapoelekea yeye hapaoni, lakini wewe unapaona. Kuna baraka za kimungu ambazo yeye hazioni, lakini wewe unaziona. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mengi. Kwa ni muhimu sana macho yetu ya rohoni kufunguka yapate kuona neema ya mafunuo ipate kuumbika ndani mwetu. Tusisome neno kama gazeti, tusisome neno la Mungu kwa maana kama kushindana, lakini tusome neno la Mungu kwa kutafakari na kuruhusu roho ya mafunuo iumbike ndani mwetu, tupate kufunuliwa ili tujue Mungu ananena nini kwa andiko hili, na hapo ndipo ambapo tutajionea fahari kwa wokovu tulionao. Tunajionea fahari kwa baraka za kimungu, tunajionea fahari kwa neema ya kile kiwango tunachoelekea zaidi katika kumwisha Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tutajionea fahari kwa nguvu na uwezo wa kimungu ambao uko ndani ya watakatifu, ambao ni wewe ulimwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Piga Yesu makofi mengi. Rafiki, jionee fahari kwa kumbeba mfalme wa falme Yesu Kristo mwenye haki ndani mwako, na kwa huyo umehesabiwa haki katika jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Kwa silaha namba mbili tumejifunza kwamba ni kuvaa juu ya haki, na tumejifunza kwamba juu ya haki inazuia ile neema, kitako cha Roho Mtakatifu kisidhurike, moyo, zile chemchemi ambayo ndio source ya uzima isidhurike, moyo ulindwe. Utaulindaje? Ni kwa kupata mafunuo ya kutambua nafasi ulionayo, ya kufahamu kweli ya Mungu ni nini, inasema nini juu yako. Nje ya mafunuo utaishi maisha ya kawaida. Mungu atusaidie sana. Lakini kusudi la Mungu si wewe kuishi maisha ya kawaida. Kusudi la Mungu ni wewe kuishi maisha yanaendana na kiwango ambacho Mungu amekusudia maishani mwako. Sema amen. Sema amen.